Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baada ya China kupiga marufuku viungo kutolewa vya wafungwa wanaonyongwa, upungufu wasababisha biashara magendo kushika kasi. Leo inatimia mwaka mzima bila kupatikana maambukizi yoyote ya polio, ni ishara maradhi hayo yanaanza kutokomea. Na je, ushawahi kukaa nyuma ya bajaji ukasoma yaliyoandikwa? Hakika utaishia kutikisa kichwa kisha kutabasamu.
Wakati mwingine ukajikuta umeng'ang'ania kwenye foleni, usikae tu basi hapo ukanuna. Bajaji ziko nyingi tu kukuburudisha.
Katika habari za michezo usiku huu, mabingwa wa klabu bingwa Ulaya kupambana na mabingwa wa ligi ya Europa. Hata hivyo, Barca hawatakuwa na nyota wao Neymar. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Tuelekee Uchina ambako inasemekana nchi hiyo inakabiliwa na upungufu wa viungo vya binadamu kama figo. Hii ni kutokana na wakuu wa nchi hiyo kupiga marufuku kutumia viungo vya wafungwa walionyongwa. Hivi sasa maelfu ya watu wanaotaka kuuza viungo wanakwenda China, ingawa serikali imepiga marufuku utalii wa kuuza viungo, na hilo limesababisha hali ya mtafaruk kama anavyotuarifu Saif na kuzua biashara ya magendo.
Huu ni mtihani mkali kwa mzazi yeyote kuamua ni yupi baina ya wanawe anayestahili kuishi na yupi afikwe na mauti. Wote wana matatizo ya figo, lakini ni mmoja tu anayeweza kupokea figo ya mama. Sielewi kwa nini wanangu wote wanaumwa, anasema, lakini mwishowe yeye ndiye mwamuzi.
我是想让给我弟弟嘛，毕竟他也还小嘛，而且 我也拖那么多年 了，也 不知道。
Niliamua kaka yangu apewe figo. Hali yake ni bora na ana fursa zaidi ya kupona.
China ina upungufu mkubwa wa viungo vya binadamu, zamani ikitegemea viungo kutoka wahalifu waliohukumiwa. Hivi sasa wakuu wa China wanasema kuwa watakubali tu mchango kutoka kwa umma. Chini ya mila za China ni kwamba mtu anafaa azikwe kwa ukamilifu wake, lakini wakati kuna mchango wa chini ya mtu mmoja kwa kila watu milioni 1, ni kiwango cha chini kote duniani. Na takwimu hizo zimesababisha biashara kali ya magendo. Akiwa na madeni makali, kijana huyo mwenye umri wa miaka 21 anasema aliuza figo yake kwa dola 7,000. Hataki jina lake litajwe, lakini anaielezea dunia ya biashara ya viungo kama yenye usiri wa kupindukia.
给你一个眼罩，让你戴上，然后就开车到了一个乡下的地方。
Nilifungwa usoni na kupelekwa jengo dogo shambani.
在一个屋子里面 有一个手术室，什么都有。
Ndani humo vilikuwepo vifaa vyote vya upasuaji na mwanamke aliyehitaji figo yangu alikuwepo.
我 害怕，特别害怕，但是 医生就会给你 麻醉。
Nilijawa na hofu, lakini daktari akanidunga sindano ya kulala.
Li Haichin hakubali figo ila iliyopatikana kwa njia halali. Kwa sasa anapokea matibabu dialysis mara tatu kwa kila wiki, na kama wengi hapa, hofu yake ni kwamba huenda akafariki kabla ya figo kupatikana. It's Safe, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Jeshi la Nigeria linasema kuwa mlipuko uliotokea sokoni katika jimbo la Borno kaskazini mashariki mwa nchi umeua watu takriban 47. Watu wengine 50 wamejeruhiwa kwenye mlipuko huo katika mji wa Sabongari. Haijulikani kama mlipuko huo ulifanywa na mshambuliaji wa kujitolea mhanga au bomu lililotegwa ndani ya soko. Kundi la wapiganaji la Boko Haram limekuwa likifanya mashambulio kote kaskazini mashariki mwa Nigeria. Waziri Mkuu wa Uturuki Ahmed Davutoglu amesema nchi yake inaweza kutumia wanajeshi wa ardhini kusaidia kuanzisha eneo la salama kaskazini mwa Syria ambamo wakimbizi wanaweza kupata hifadhi mbali na jeshi la serikali ya Syria na wapiganaji wa Islamic State. Bwana Davutoglu alisisitiza kuwa afadhali kulinda raia kwa kuwapa nguvu wa Syria wenye msimamo wa wastani.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeunga mkono kutuma afisa wa daraja ya juu haraka huko Burundi. Hali imekuwa mbaya zaidi tangu nchi hiyo kuingia katika machafuko awali mwaka huu, pale rais alipoamua kugombea muhula wa tatu wa uongozi. Wakuu wa Rwanda wanasema kwamba baada ya kushauri wananchi kote nchini, watu 10 tu wamepinga pendekezo la kubadilisha katiba ili kumruhusu Rais Paul Kagame kugombea muhula wa tatu wa uongozi. Gazeti la New Times lililo karibu na serikali limesema kati ya watu milioni 2 waliowauliza kuhusu pendekezo hilo ni watu 10 tu wasiounga mkono. Katiba inamruhusu rais mihula miwili tu. Bwana Kagame ameongoza nchi tangu mwaka 94. Afrika imepiga hatua muhimu katika kufyeka ugonjwa wa polio. Leo imetimia mwaka tangu mtu wa mwisho kupata polio barani humo ambaye ni mtoto mchanga nchini Somalia. Ni hatua muhimu katika kufyeka kabisa ugonjwa huo unaopooza viungo, lakini lazima ipite miaka miwili mingine kabla ya kuwa na hakika kuwa kweli ugonjwa huo umemalizika Afrika. Maafisa wa afya wamefurahi, lakini bado waangalifu. Shirika la Afya Duniani WHO linaonya kuwa ghasia hasa Somalia na kaskazini mwa Nigeria bado ni changamoto. Hata mtoto mmoja tu akiambukizwa, basi watoto katika nchi zote wanakuwa katika hatari ya kupata ugonjwa huo. Wakuu wakishindwa kufyeka polio katika maeneo yaliyobaki, basi katika miaka 10 watoto kama 200,000 wataambukizwa kila mwaka dunia nzima. Kati ya kila watoto 200 wanaoambukizwa, mmoja anaachwa na kilema daima. Ikiwa maradhi ya polio yametokomezwa kabisa barani Afrika, basi yatabakia mataifa mawili tu duniani ambako maambukizi mapya ya polio yanaendelea kuwepo, ni Pakistan na Afghanistan. Hapana shaka itakuwa ni habari njema kwa wengi, akiwemo mwathirika Clinton Mweresi Werema kutoka Kenya.
Mimi nilizaliwa katika familia ya watoto 12, mimi nikiwa watano, lakini mimi ndio nilipata ugonjwa huu wa polio. Jinsi ambavyo nimekuwa nikielezewa na ndugu zangu na wazazi wangu ni kwamba nilipata huu ugonjwa nikiwa kwa muda umri wa miaka 2. Waliniambia kwamba nilizaliwa nikiwa sawa, nikiwa kijana mwenye nguvu, kijana mkakamavu, lakini niliweza kuhudhuriwa na ugonjwa huu wa polio nikiwa na miaka 2, na wananiambia kwamba siku hiyo ni sikuweza kuamka, ilitokea tu siku moja bila dalili yoyote, sikuweza kuamka kutoka kwa kitanda. Mimi maisha yangu yamekuwa tofauti kwa sababu shughuli zangu za kawaida nimekuwa sizifanyi jinsi ambavyo nimekuwa nikitaka. Nimekuwa na brother zangu ambao wamekuwa wakifanya mazoezi aina tofauti, wanacheza mpira, lakini mimi nina hamu ya kucheza mpira, lakini maisha yangu yote sijawahi kucheza mpira.
Ni raia wa Kenya huyo Werema ambaye ameathirika na polio. Na sasa tuungane na mwandishi wetu Ansoe ambaye pia ni mwandishi wa BBC wa masuala ya afya. Ann, mwaka mmoja bila kupatikana maradhi ya polio barani Afrika, maana yake nini hasa?
Ni muhimu sana katika bara hili. Bara hili ni miongoni mwa maeneo ambayo yamesalia kuwa na magonjwa na ugonjwa huo usiokuwa na tiba. Kwa hivyo ni hatua muhimu sana. Hakujawahi kuwa na mwaka mmoja ambapo Afrika limekaa, bara hili limekaa bila maambukizi yoyote ya polio. Hata hivyo, bado tutakaa muda wa miezi miwili kabla haijabainika kwa kweli wapo hapajakuwa na kisa chochote kingine cha mtu ambaye ameambukizwa polio, hasa ikizingatiwa kwamba kuna maeneo kaskazini mwa Nigeria na nchini Somalia ambapo bado wale watu ambao huenda kuwachanja watoto wamepata ugumu sana kufika pale kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Kwa hivyo weledi sasa wanasema kwamba haijafika wakati wa kusherehekea.
Naam, Ann, nadhani hapo ni miaka miwili mpaka tuthibitishe kwamba imetokomea kabisa. Nini kimechangia zaidi katika kukaribia angalau kutokomeza ugonjwa huo kabisa barani Afrika?
Chanjo. Kwa hivyo ni njia moja tu ya kipekee ambayo inaweza kukinga kuenea kwa maambukizi ya polio, na hivyo wamekuwa wakitembea kila mahali wakichanja watoto wenye umri wa miaka 5 kwenda chini na kuhakikisha kwamba kila mtoto amepata chanjo, sio mara moja. Wamekuwa wakirudia ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto ambaye ataambukizwa na hivyo hakuna mtoto ambaye atasambaza virusi vinavyosababisha ugonjwa huo wa kupooza. Na pia wamekuwa wakifanya utafiti katika maeneo ya msalani Wakiangalia kama kuna virusi hivyo ambavyo vinaweza kusambaa kwa urahisi sana.
Tumeshuhudia nchi nyingine kidogo wakiambiwa kuhusu chanjo hizi wanakuwa woga kidogo. Unahisi watakubali kupewa hizo chanjo?
Bila shaka katika wiki ambazo mbili ambazo zimepita tumeona hapa nchini Kenya kanisa la Katoliki likisema kwamba likiitisha utafiti ufanyike kubainisha kwamba chanjo hizo hazina madhara yoyote. Na tumeona pia changamoto kama hizo nchini Nigeria, mahala ambapo maimamu walikuwa wamepinga chanjo hiyo. Kwa hivyo kumekuwa na changamoto nyingi. Hata hivyo, shirika la afya ulimwenguni na mashirika mengine pamoja na serikali zimekuwa zikiwashinikiza watu kwamba ni muhimu sana kuchanja watoto na kuzuia maambukizi.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu aliyoko huko Nairobi, Ann Soy. Na muda si mrefu baada ya maafa ya Fukushima mwaka 2011, Japan imefufua kinu chake kimoja cha nyuklia kwa mara ya kwanza kwa sheria mpya za kiusalama zilizoanzishwa. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. China inakabiliwa na upungufu wa viungo vya binadamu kama figo. Hii ni kutokana na wakuu wa nchi hiyo kupiga marufuku kutumia viungo vya wafungwa walionyongwa. Biashara hiyo sasa imekithiri kwa njia ya magendo. Afrika imepiga hatua muhimu katika kufyeka ugonjwa wa polio. Leo imetimia mwaka tangu mtu wa mwisho kupata polio barani humo akiwa mtoto mchanga nchini Somalia. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO linaonya kuwa fujo hasa Somalia na kaskazini mwa Nigeria bado ni changamoto juu ya ugonjwa huo. Japan imefufua kinu chake kimoja cha nyuklia kwa mara ya kwanza kwa sheria mpya za kiusalama zilizoanzishwa baada ya maafa ya Fukushima. Kumekuwa na upinzani mkubwa kutoka kwa umma wa kutumia nishati ya nyuklia nchini humo tangu maafa hayo kutokea mwaka 2011 iliyosababishwa na tetemeko la ardhi na tsunami. Hii ilisababisha kufungwa kwa mitambo 48 ya nyuklia kote nchini humo. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Saa 4 juu ya alama, amri ilitolewa ya kuanza kuondoa fito zinazodhibiti mtambo wa nyuklia nambari 1 huko Sendai. Kwa mara ya kwanza katika miaka miwili, mtambo wa nyuklia umeanza kufanya kazi nchini Japan. Nje ya kituo chenyewe, mamia ya waandamanaji wamekusanyika wakipinga uamuzi wa kuanzisha tena mtambo huo. Ni hatua ambayo ina upinzani mkali nchini humo. Takriban asilimia 60 ya watu wanataka mipango ya nyuklia ya nchi hiyo ifutwe.
Maisha ya binadamu na mazingira ni muhimu zaidi kwetu kuliko uchumi, na hivyo ninataka mipango hii isimamishwe.
Ukiwaza yaliyotokea Fukushima, papo hapo tusikubali kuanzisha tena matumizi ya nguvu za nyuklia.
Labda si ajabu kuwepo hisia kama hizi miaka 4 baada ya ajali ya Fukushima, ajali mbaya zaidi kutokea kinuklia tangu ile ya Chernobyl. Mpaka sasa maelfu ya watu bado ni wakimbizi wa ajali ya nyuklia wakiwa hajaweza kurudi makwao katika vijiji vilivyo karibu na Fukushima. Lakini msimamizi wa kiwanda cha Sendai anasema haiwezekani kutokea tena ajali kama ile ya Fukushima. Katika ziara kwenye kiwanda cha Sendai, BBC ilionyesha mifumo mipya ya usalama ambayo imegharimu kampuni hiyo zaidi ya dola milioni 100. Serikali ya Japan inatumaini kwamba Sendai utakuwa mwanzo mpya wa kurejesha matumizi ya nishati ya nyuklia. Vinu 25 kote Japani vinangojea kupewa vibali kuanzisha tena kazi hiyo. Lakini wanaopinga matumizi haya ya nishati hizi wanasema wako tayari kuzipinga mpaka watakapofanikiwa. Kasim Kaira, BBC.
Bajaji au tuktuk nchini Tanzania zimekuwa ndio usafiri mbadala wa umma katika jiji la Dar es Salaam. Kwa upande mwingine, bajaji hizi zimekuwa zikisambaza ujumbe mbalimbali kwa watu. Tangu zianze kuhudumia abiria miaka michache iliyopita nchini humo, maneno na misemo yenye bashasha na ya kufurahisha yamekuwa ndio mtindo wa kileo. Zamani maneno haya ungeyakuta kwenye kanga, kawa Au pepeo tu, lakini siku hizi unayakuta yameandikwa pia nyuma ya bajaji hizi na kugeuka burudani kweli kweli miongoni mwa watumia barabara. Mwandishi wa BBC Sammy Awami amefuatilia misemo hii.
Dar es Salaam, jiji maarufu kwa joto lake kali na foleni ndefu karibu kwenye barabara zake zote.
Hivi ndivyo hali ya foleni inaweza kuwa hapa jijini Dar es Salaam. Mara nyingi sana madereva huwa wanaamua hata kuzima magari yao kwa sababu hawana uhakika watatoka lini, na ikiwa una haraka zako basi na kera kweli kweli. Lakini mara nyingi haichukui muda mrefu sana kuburudishwa. Kama mnachopaswa kufanya ni kuangalia tu nyuma ya bajaji zinazopita.
Utakutana na misemo hii inayozungumzia masuala mbalimbali ya maisha ya kila siku.
Mara nyingi misemo hii huakisi falsafa za maisha za mtu aliyeiandika. Inaweza kuwa ni dereva au mmiliki wa bajaji. Hapa ninaye Abu, na katika bajaji yake kwa nyuma ameandika jumbe tatu. Bwana Abu, labda kwa nini ulianza kwa kuandika ujumbe huu hapa juu?
Huu ujumbe huu hapa juu niliandika, Mungu niongoze katika maisha yangu, kwamba kila ninalolifanya namtegemea Mwenyezi Mungu. Na sio mimi tu, kila mtu mwenye imani kama ya kwangu. Kila analolifanya namtegemea Mwenyezi Mungu.
Hapa chini tunaona umeandika pia maisha ni vita.
Maisha ni vita, ni kama changamoto, kwa sababu kila kazi yote unayoifanya lazima unakutana na changamoto nyingi. Saa nyingine unaamka asubuhi unakamatwa na askari njiani, anakuandikia 30,000 asubuhi ile ile, na wewe huna hata 100 mfukoni, na wewe ndio unaenda kupambana na maisha. Ndio maana nikaandika maisha ni vita.
Kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili, haya si maneno ya mtaani tu, ni maneno yanayochangia sana ukuaji wa lugha.
Lugha inaonyesha kwamba inakuwa. Ndio maana kutokana na maendeleo sasa ya teknolojia kumekuwepo na vyombo hivi vya usafiri, bajaji, vyombo vya usafiri kama magari na vitu vingine. Kwa hiyo hii inachagiza kwa sababu watu siku zote wanahitaji usemezano, wanahitaji mizaha, wanahitaji kebei, wanahitaji kuwasiliana kwa namna ambayo wao wanaiona inafaa.
Haya, wakati mwingine ukajikuta umeng'ang'ania kwenye foleni, usikae tu basi hapo ukanuna.
Kwa hiyo.
Bajaji ziko nyingi tu kukuburudisha. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Namna tumewaambieni mtuandikie ujumbe au tuletee picha ya bajaji ambayo ilikufurahisha sana, baadaye tutakusomeeni. Katika habari za michezo usiku huu, kitendawili cha kipa Manchester United huenda kinakaribia kuteguliwa. Tutakuwa na taarifa kuhusu mlinda mlango huyu anaendelea kuwa gumzo. Tutakuletea habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Na sasa tuelekee viwanjani. Barcelona wanajitupa uwanjani muda mfupi ujao, lakini bila mshambuliaji wake Neymar ambaye ni majeruhi katika mechi ya mwanzo ya UEFA Super Cup dhidi ya Sevilla. Barca watataka kurejea rekodi yao ya mwaka 2009 ya kushinda makombe 6. Msimu uliopita walishinda klabu bingwa La Liga na Copa del Rey. Hata hivyo, Barcelona wanatarajiwa kushinda mchezo wa leo dhidi ya mabingwa wa kombe la Europa, wakitarajia Messi na Suarez kusaidia kupata ushindi. Tutazame ndondi sasa. Mchezo wa ngumi ulipigwa marufuku kwa zaidi ya miaka 30 nchini Libya chini ya Muammar Gaddafi. Lakini sasa mchezo huo umerejea tena licha ya nchi hiyo kudumbukia katika machafuko katika baadhi ya maeneo. Jiji la Tripoli limeshuhudia ndondi zikirejea, na hii ni kwa mujibu wa kocha wake wa timu ya taifa Abdul Hakim Amar, ambaye anaamini mabondia wake hivi karibuni watawika kimataifa licha ya ukosefu wa vifaa na miundombinu.
وإن شاء الله في شهر 10 القادم بعون الله ذاهبون إلى كوريا الجنوبية لتمثيل ليبيا في الملاكمة في الأولمبياد الدولي العسكري بعون الله.
Mungu akijalia, mwezi Oktoba tutakwenda Korea kuiwakilisha Libya katika michuano ya Olimpiki ya majeshi. Tunataka kuiwakilisha Libya katika ngazi ya nchi za Kiarabu nchini Lebanon na Tunisia katika ngazi ya Afrika na kimataifa mwezi Oktoba na kupanda kutokea hapo.
احنا الحقيقة قايمين بجهد كبير لتمثيل الملاكمة الليبية على الصعيد العربي في لبنان وعلى الصعيد الأفريقي في تونس، وشهر 10 إن شاء الله الأفريقي الدولي بشكل تصاعدي.
Tenis sasa, na baada ya mvua kuvuruga mchezo katika siku ya kwanza michuano ya wazi ya Toronto, Venus Williams hatimaye alilazimika kuanza dhidi ya Sabine Lisicki. Williams alipoteza pointi kadhaa huku Sabine akitumia mwanya huo na kuchukua seti ya kwanza 6-0. Sabine, raia wa Ujerumani, aliendeleza ubabe wake katika mchezo huo na kuchukua seti ya pili kwa 6-3 na kushinda mchezo huo.
Na rufaa ya klabu ya Chelsea kupinga kadi nyekundu alionyeshwa kipa Thibaut Courtois imetupiliwa mbali na chama cha soka cha England FA. Courtois alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Swansea baada ya kumwangusha Bafetimbi Gomis ndani ya eneo la hatari na kumnyima nafasi ya kufunga goli. Courtois sasa atakosa mechi dhidi ya Manchester City siku ya Jumapili. Wakati huo huo, kipa Manchester United anatarajiwa kubakia Old Trafford. Man United wamesisitiza kuwa watamuuza tu kwenda Real Madrid ikiwa watapatiwa kitita kitakachovunja rekodi ya dunia au kama watapewa beki Sergio Ramos. Maafisa wa klabu hizo wanasema hawatarajii hayo kutokea kabla ya dirisha la usajili kufungwa Septemba mosi. Na ni hayo tu katika michezo siku ya leo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tulikuomba ututajie maneno yaliyokugusa kwenye bajaji na bodaboda na ukiweza upige picha. Tumepokea ujumbe mwingi sana, lakini hizi ndo baadhi ambazo tumechagua. Tumeanza na Ansar Sosa. Hiyo hapo kama unavyoiona. Ansar Sosa yeye aliyoiona, aliyoipiga picha, anasema bajaji imeandikwa acha usharo, oa, ada zinapanda. Wengine wanasema sharobaro, nadhani ndo hao sasa. Haya, mwingine Lily Beck, yeye ametuma hii inayosema wasiooa waoe jamani, ndoa tamu. Naona wengi wamezipenda za ndoa zaidi. Kuna Mbazi Vota naye ametumia hii inayosema bajaji imekuwa bangi mjini, ni shida. Asanteni sana kwa ujumbe wenu na picha hizo mnaweza kuendelea kututumia kwenye Facebook zetu na vile vile Twitter. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi zaidi kupitia Facebook yetu ya Swahili na vile vile Twitter ya Swahili au yangu @VenusNyota. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa utapata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu hiyo hiyo. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu, kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. China inakabiliwa na upungufu wa viungo vya binadamu kama figo. Hii ni kutokana na wakuu wa nchi hiyo kupiga marufuku kutumia viungo vya mahabusu na wahalifu waliohukumiwa. Maelfu ya watu wanaotaka kuuza viungo wanakwenda China. Sasa biashara hiyo imekithiri kwa njia ya magendo. Afrika imepiga hatua muhimu katika kufyeka ugonjwa wa kupooza wa polio. Leo imetimia mwaka tangu mtu wa mwisho kupata polio Afrika, mtoto mchanga nchini Somalia. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO linaonya kuwa fujo hasa Somalia na kaskazini mwa Nigeria bado ni changamoto juu ya ugonjwa huo. Na hatimaye wakazi wa Jakarta, Indonesia wameibuka na njia mbadala ya kuzunguka mjini. Utaona hapo wanatumia toroli kupita juu ya mataruma ya reli yasiyotumika, lakini kwa hiyo usije ukashtuka, ambapo huwafikisha mpaka mjini. Toroli hizo hutengenezwa na chuma chakavu na vile vile mbao, na baadhi ya wabunifu wengine huwatoza abiria wakisema kipato hicho huwasaidia, japo iko kwa mbao na chuma. Kwa sasa ziko kama 5 au 6 zikifanya kazi. Serikali hairidhishwi na ubunifu huo kutumika namna hivyo, lakini hamna dalili yoyote ya mtu wa kuwazuia vile vile. Kwa hiyo ndo mambo hayo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.